Mziki uko na challenges, tia bidii. Mtu yote mwenye anakudiscourage kwa mziki yako, Usisikize maneno yake sana. Usanii unataka pesa, kiukweli unataka pesa, unataka kuwekeza sana, eh? Kweli nilipoanza safari yangu ya mziki, hakuna mtu yoyote aliyeniunga mkono kwa wazazi wangu, marafiki zangu na marafiki zangu na wazazi wangu hawakuniunga mkono, wote walinidiscourage niachane na muziki.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna
Hello, hello guys, welcome to my YouTube channel at CRAZY KEKEH. Make sure the video, like, share, comment, click the notification bell to be the first one updated when the new video is released, and don't forget to subscribe. So guys, today I'm not here for comedy or prank, but I have a guest today. Ni msanii, so tunataka kupiga naye story tujue safari yake ya usanii ilianzia wapi, challenges zake, kwenye alitoka. Before ku waste time yoyote, let introduce our guest, Brad Boy wa Sirisia. Si ni hivyo baba?
Yes, ndio hivyo, ndio hivyo kiukweli.
So wasalimie, introduce, waambie wewe ni nani, ndio tuendelee na interview. Set is yours.
Okay, habari zenyu. Huyu ni Brad Boy wa Sirisia, the legend, the big voice. Niko hapa live live kwa interview. So nimekuja kupiga story na huyu mwenzangu wa KJ Entertainment.
Entertainment.
Yeah, niko hapa kwa interview. So please subscribe after hii show. Make sure umesubscribe kwa hiyo channel. Sana nashukuru.
Brad Boy, uko fiti?
Yeah, niko fit sana kabisa.
Uko fiti kabisa?
Yeah.
Kwenye umetoka nyumbani uko fiti?
Nimetoka uko fiti, kila mtu ako fiti sana kabisa.
Oh, so uko fiti kabisa.
Yeah, niko fiti kabisa.
So tuanzie hapa.
Yeah.
Majina yako, your real name, kwenye umetoka. Ndio tuendelee. Endelea.
Okay, kiukweli jina langu ambalo natumia sana ambalo nimepewa na mama mzazi ni Anthony Odea. Na hilo jina watu wengi walifahamu au walijui.
Anthony.
Wengi wamejua kama Brad Boy wa Sirisia. Okay, Brad Boy wa Sirisia ndio jina langu la usanii. Ndio la usanii, wengine wananiita the big voice.
The big voice.
The big voice.
Kwa nini walikuita hivyo?
Okay, kiukweli wenye wameniita the big voice, the maana the big voice. Okay, hapo siwezi eleza sana. Hilo jina nilipachikwa na watoto wazuri, watoto favorite zetu, watoto warembo.
Warembo.
So watoto warembo ndio wale ambao wako na majibu la hilo swali.
Lakini hawezi kosa jibu. Kwa nini unajua mimi mtu hawezi niita hii jina na sijui kwa nini ameniita hivyo. Lazima ukuwe na solution hiyo jina.
Okay, hilo jina and I think lilikuja after kutoa ngoma yangu. Kuna ngoma yangu nilitoa inaitwa Tandika. Na hiyo ngoma niliimba hiyo ngoma nikitoa sauti nzito, sauti ambayo iliyokuwa sio ya kawaida. So watoto wazuri waliposikia hilo jina, waliposikia hiyo sauti inatoka sauti nzito nzito kama hiyo, wenyewe wakaanza kunipachika jina the big voice, the big voice. Wengine huwa wananiita the Busia, Chameleon wa Busia. Yeah, kuna wengine huwa wananiita hivyo.
Oh, ushago ni wapi?
Yeah. Oh, kweli, okay. Kiukweli ushago ni kule kwetu, ni kule Busia, Busia County. Place inaitwa Budalangi.
Budalangi.
Yeah, huko ndo nimetoka sasa. Yeah.
Hii muziki ulianza mwaka gani na nini ilikuinspire kuanza muziki?
Okay, kiukweli mziki nilianza kitambo, mziki nilianza 2008 nikiwa nursery ndogo pale nikaanza mziki. Yeah, nikaanza.
Nursery ulianza muziki aje? Juu nursery ni age ndogo sana. Ulianza muziki aje?
Yeah, kiukweli nilikuwa pale na nursery, nilikuwa pale napenda kuchukua hizi vibuyu, eh? Vibuyu za maji hizo, napiga hizo vibuyu na zina vile napiga na watu wana dance na kutunga mangoma zangu niki ya hivyo tu, yani kuguess tu freestyle tu hivyo na watu wana dance, watoto wa shule pale shuleni wana dance ni nini vitu kama hizo. Ikifika siku za kufunga shule pale mbele naenda pale mbele na imba imba tu kizangu ipiga piga vibuyu hivyo tu ndo nikaanza tu kugrow kidogo kidogo.
Sasa kupiga vibuyu. Si ulikuwa noisemaker hapo hapo shule hapo nursery?
Nilikuwa nimechangamka hapo shuleni, nilikuwa nimechangamka sana sana kabisa. Kila mtu alikuwa ananijua shuleni kote kote, nilikuwa najulikana, nilikuwa mtoto mdogo hapo hivyo standard hivyo nursery.
Okay. Hiyo nursery ulikuwa unasomea shule gani?
Okay, nursery shuleni nilikuwa nasoma shule inaitwa Sirimba Primary School, iko kule Budalangi kule. Yeah.
Haya, ukaenda high school ama ulimalizia primary?
Nilifika high school, nilisoma high school nikamaliza. Yeah, nikaachia hapo, sikuendelea tena.
Hukuendelea tena.
Yeah.
Na maybe ukiwa high school ulikuwa na maybe dream, maybe utaenda university ufanye upate kazi mzuri. Hiyo ulikuwa dream kama hiyo?
Yeah, nilikuwa nayo, of course nilikuwa nayo, siwezi kosa.
Then what happened?
Yeah, so unajua kiukweli pale nilikuwa na, unajua tu pia nimetoka kwa familia ambao haina kipato cha at least cha kueleweka. So hiyo familia, so wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kuniendelesha mi kusoma kufika kwa maybe kwa university, colleges and whatever, so ikabidi tu nibaki hapo hivyo. Ndio hivyo.
Ukaachia hapo.
Yeah, nikaa kuchapa tu muziki sasa, nikasema muziki mboka doba.
Mboka doba.
Yeah, mboka doba.
Ukimaliza form 4 ilikuwa mwaka gani?
Nimemaliza form 4 2021.
2021.
2021 ndo nikamaliza form 4.
After kumaliza form 4 ukafanya nini?
Nikarudi mtaa, nikajiuliza sasa nitafanya nini after kumaliza shule, sasa nitafanya nini sasa? Ikabidi ingawa kujihusisha na saa mambo za usanii, ndio ikaingia sa industry ya usanii sasa. Kupiga muziki zangu, so muziki zangu ndo saa nikaanza kufanya tu muziki.
Ukianza hiyo muziki ulikuwa ushago ama ulikuwa jiji?
Okay, ushago ndo nimeanza kufanyia huko muziki. Nikafanya muziki huko proper, imba wanasiasa, nikaimba watu, kaimba. Nimeimba vitu mingi sana.
Haya. Ukiimba ukiwa ushago ulikuwa umefungua YouTube channel ama tu ulikuwa unaimba tu hii inaitwanga acapella?
Bana, nilikuwa na YouTube channel bana. Nilikuwa na YouTube channel, nilikuwa na record studio, hadi napiga video.
Hiyo YouTube channel ulifungua mwaka gani?
YouTube channel, okay, YouTube channel, tulikuwa na YouTube channel ya group ambayo ni ya King Boys Band. Ya tulifungua 2020 mwezi wa pili. Ya tukaifungua, so tumekushinda tukia upload hapo, mambo zetu zote ziko tu hapo kwa channel ya King Boys Band. Yeah.
So hiyo YouTube ni ya group, si yako personal?
Yeah, ni ya group. Unajua si tuko group, si King Boys ni group. Kuna wengine wako mbali, wako Shago, kuna mmoja niko naye huko Nairobi, but sasa mambo tu iko tu sawa, kuna ubaya hapo hivyo.
Ulikuwa umewaambia?
Okay, wanajua hao ni wanangu, wanajua hao ni wanangu, wanajua tu, hawana shida, nilikuwa nimewambia.
Okay, unajua kuna ule mtu mwenye atasikia vibaya lakini hawezi kuambia. Sasa anakuonyesha kwa uso ako fiti lakini kwa roho anasikia vibaya, mbona Brandy huyo hajaniambia akikuja huku. Na mimi maybe alikuwa willing. Unajua wasanii wanakuanga hivyo, uko willing lakini
Okay, naelewa. Lakini kiukweli nilikuwa nimewambia, nakuja interview Nairobi. So wale wameridhika, hawana ubaya wote, hawana ubaya wote. Yeah.
Okay, sasa unafanya kazi gani?
Kando na muziki. Okay, kazi yangu sitoitaja kwa kamera, sitoitaja kwa video, but mimi kiukweli kuna some investment ambazo ninazo, lakini sasa sijaziweka kwa mitandao. Niko na investment moja hapa Nairobi ambao sijaweka kwa mtandao lakini ipo. Yeah, so hiyo side hustle kando na muziki.
Kando na muziki.
Yeah, iko.
Okay, wewe umeoa?
Hapana, sijaoa, mi bado sijaoa, mi bado kijana mdogo, kijana mchanga bado.
Unajua haifai useme kijana mdogo juu miaka nazo zinaenda na Mungu ako na mipango mingi.
Kiukweli.
Unaweza sema ati sijui unangoja sijui upate mali ndio uoe ama okay, unaweza sema unataka upate mali ndio uoe na Mungu naye angoja uoe ndio akupee mali.
Okay, kiukweli Okay, kiukweli mimi kuoa sina mpango wote wa kuoa kisahii, lakini mimi kwanza unajua wanasemanga kuwa unajua wanawake wanapenda pesa na kila mwanamke huwa anafurahia sana akiolekea mwanaume ambaye ana hela.
Unaona unajichanganya.
So mimi niliamua kwanza nitafute pesa kwanza ndio nijishughulishe na mambo na kuoa and whatever vitu kama hizo.
Lakini umesema uko na investment. Unajua the word investment means a lot.
Yeah, investment. Yeah, niko nayo, ninayo. Ya hadi napanga kuipanua, nataka niipanue, ipanue grow kabisa.
Kwa njia gani?
Okay. Kiukweli niko najipanga panga na niko na save save pesa. Ya kuna vijihela fulani nimewekeza. Yo ndo nataka kuipanua. Nataka mimi nina malengo, eh? Na malengo mengi sana. Nataka kupanua biashara. Utaona tu si mambo mengi mambo na biashara sitotaja sasa kwa video. Because unajua kuna watu wengine ambao so sitaki maswali mengi. Okay, sawa sawa.
Okay.
Yeah.
Okay. Next. Okay, mambo na usanii.
Iko na ups and down. Wewe umepitia gani? As in disadvantages yenye unapitia, challenges.
Oh, challenges ndio.
Ehe.
Okay, industry ya muziki kiukweli naye iko na challenges nyingi sana, hasa kwa watu wale wasanii ambao wanaanza muziki. Iko na challenges nyingi sana. Usanii unataka pesa. Kiukweli unataka pesa, unataka kuwekeza sana, eh? Usanii unataka pesa. So mi challenge kubwa ambayo na face sana, ambayo tena imenisumbua hapa awali nyuma sana, ni ukosefu wa hela. Ukosefu wa hela ya kwanza. Kitu ya pili, ukosefu wa support. Unajua muziki pia unataka support. Kuna unaweza ingia studio uko na pesa zako unapiga muziki lakini mafans hawakusikizi, hawakupi sikio, eh? So inafika mahali hadi sasa unakuwa ni kama unaharibu pesa zako, eh? Unatoa muziki lakini muziki haiendi. So okay, challenges ziko mingi sana. Ziko mingi sana na kwa si mvumilivu, si mvumilivu. Alafu muziki pia sio ati utaanza leo muziki, eh? Na utarajia kupata pesa hiyo time. Hizi industry ya muziki hiyo ni long investment, long term investment. Lazima ukuwe mtu mwenye uko na subira, unasubiri sana, unafaa usubiri kabisa ya vitu kama hizo.
Okay. Umesema mambo ya pesa, si ndio?
Yeah.
Si mko a group?
Yeah.
Kwani kuingia ni nini, pesa ngapi studio?
Studio ina depend na quality. Quality music production. Kuna studio za low quality za 3,000. But unajua mimi sahii muziki, okay, nilipoanza safari yangu ya muziki nilikuwa narekodi kwa studio 3,000. But sahii studio narekodi kwa studio 10,000, 10,000 per audio. Hiyo ni audio peke yake kulipa.
Haujaweka video.
Hujaweka video, ni hiyo studio natumia. Na kuna some studios zinaenda up to 20,000, 30,000 zinaenda huko. Lakini mimi studio kiwango yangu mimi natumia studio ya 20 and 10,000 shillings studio. So unajua ku raise hizo 10,000, 10,000, 10,000 per audio. Unajua hizi wewe bana, muziki bana, muziki inahitaji do.
Ngumu. Okay. Uko na ngoma mingi, si ndio?
Yes, I have several songs.
Lakini kuna ngoma moja inakufurahisha, inafurahisha mpaka ama wewe peke yako inakufurahisha.
Niko nazo mingi sana.
As in, ukiimba hiyo wimbo ulisikia yenyewe kuna message una deliver kwa watu. Ngoma gani hiyo? Na kama unachapa ka verse kadogo tu utachapa.
Okay, mi ni msanii ambaye nimeimba mangoma nyingi sana. Nimeimba mangoma za Kiluhya, mangoma za Kizungu, nimeimba mangoma za Kiswahili. Niko na mangoma nzuri nzuri, lakini sio sema gani favorite, but kuna ile ambayo niliona ilikuwa at least watu walikuwa wameipenda sana, mashabiki waliipokea vizuri sana kuliko miziki zangu zote. Inaitwa Vunyala Khuma Support, na hiyo ni lugha, yani hiyo ngoma niliimba kwa lugha ya Kiluhya.
Hiyo
Nikiomba support, watu wanisupport ya hiyo ngoma.
Hebu piga ka verse kadogo tu hadi kama ni kama 15 minutes.
Okay, hiyo ngoma inaenda hivi.
That is yours.
Ati Brady Boy yemba balola, Noisimeka yemba balola, Namwenge yemba balola, Valola, Valola, Brady Boy yemba balola, Noisimeka yemba balola, Namwenge yemba balola, Valola, Valola. Khusivunyala khuma sapoti, khusivunyala khuma sapoti, sapoti, khusivunyala khuma sapoti, sapoti. Na viongozi tunao wenye pesa mingi na magari, vijana wamepoteza vipaji, wanarandaranda mitaani. Ndio hiyo.
Okay.
Yeah.
Hiyo huwa support ndio inamaanisha kusupport.
Khusivunyala khuma support hiyo kwa Kiswahili ni mbona Bunyala tuna support? Mbona Bunyala sana uliza, mbona Bunyala tuna support? Kitu kaa hiyo sasa. Na viongozi tunao wenye pesa mingi na magari, na vijana wamepoteza vipaji wanarandaranda tu mitaani, eh? Ya vitu kaa hizo sasa nilikuwa naziimba sasa.
Okay, acha turudi nyuma kidogo. Umesema ulianza kuimba ukiwa primary, high school, ndio sasa kuja huku nje.
Yeah. Yeah.
Kuna vile wazazi walikusupport ama kuna support wazazi walikuonyesha tu wakaona unafanya kitu mzuri wakaanza kusupport? Any support?
Yeah, kiukweli nilipoanza hii safari yangu ya muziki, hakuna mtu yoyote aliyeniunga mkono kwa wazazi wangu, marafiki zangu na marafiki zangu na wazazi wangu hawakuniunga mkono, wote walinidiscourage niachane na muziki. Lakini mimi nilikuwa mimi nikasema mimi siachi muziki, kama ni mbaya ni mbaya. Ikafika mahali nikakosana na wazazi wote kwa boma. Ikafika place mimi, ikafika mahali fulani nikataka kufukuzwa kwa boma, ati niache muziki. Village naye wanaanza kusema niko Illuminati, nimejoin Illuminati.
Ati nitaingia mara Illuminati, mara jua naona natoa mziki, na unajua huko kwetu si ndio tulikuwa tumeanza mziki. Unajua kuna wasanii huko kwetu hakukuwa na wasanii. So unajua alikuwa anashangaa mbona kijana anarekodi ngoma. So akasema nitaingia Illuminati nini vitu kama hizo. So wote hawakunisupport. Lakini nikang'ang'ana nikang'ang'ana nikang'ang'ana, imefika mahali place fulani na kupiga saa mashow. Naenda kwenda show, napiga ma event, napata do. Nikirudi nyumbani hivi nanunua food na naleta food kwa wazazi.
Kwa wazazi.
Nafika mzazi wangu sasa nafika mahali nasema oh. Sasa ndio anafika sasa kwanza kugutuka sasa kumbe hii. Sasa ndio wakaanza kunisupport. Sasa hii mzazi wangu ni fan, babangu, wazazi wangu wote ni fan. Kuna wale wa marafiki zangu ambao wananisupport sasa hii wamegeuka sasa wamekuwa fan, wenye walikuwa maadui walikuwa haters. Kuna wenye waligeuka sasa hii marafiki, sasa hii ni mafans. Sasa hii kuna support ile kidogo kidogo, at least nikitoa ngoma wanacheza, wana dance pale TikTok challenges, wana share. At least haina shukuru sana sasa hii kuna support at least kidogo compared na kitambo.
Kwa Okay.
Yeah.
Nimeona kwa wimbo zako uko na wasichana warembo. Hadi nilikuwa na expect utakuja na wao hapa. Kwani ama watu ni wa video?
Kiukweli mimi ni yule mtu ambaye napenda sana watoto wa kike, napenda sana watoto warembo. Yeah. Kiukweli watoto warembo nimekuwa nao kwa mbali kwa video clips mingi mingi tofauti tofauti, warembo kama wote warembo ananisifia. Kiukweli wale ule nilikuja naye last time, wale wenye nilikuja naye last time, kuna walikuwa wengine walikuwa sister zangu au kwa warembo wangu au kwa warembo nini, walikuwa sister, so lakini leo nimesema si jina warembo. Kuna mrembo fulani alikuwa ananicall ananiambia, bro, si ni Brad, si nikupeleke? Nikamwambia hapana, hapana, ibaki huko. So sikutaka kuja interview na warembo. Lakini warembo wapo, warembo wananisifia, warembo wapo. Mavixen tu, si warembo wangu lakini mavixen.
Okay. Nimekuwa TikTok, nimekuwa 2 weeks ago. Nikaona kuna video Dapperman alikuwa anakusifia, akasema ukiacha mchezo mingi, ilikuwa siku gani? Tulikuwa na huyu KJ. Akasema ukiacha mchezo mingi kwa usanii uko sawa. Unaongelea nini aje? Lakini alitumia jina ujinga. Alitumia jina ukiacha ujinga. Uliona hiyo video? Unasema aje? Unaweza ambiaje Dapperman?
Kikweli kwanza before niseme, Dapperman is my brother. Nimegrow naye kwanza kwa mtoto mdogo. Nimepiga naye mashow, nikimbeba kwa pikipiki yangu kufanya kila kitu naye. Okay, yeye ni rafiki yangu mzuri sana. Na najua deep, mimi namjua deep from ground, mimi namjua kila kitu. So kijana aliniongelea akisema kuwa mimi mara napenda wanawake, mara mimi sijui na kunywa pombe nalewa, mara sijui naenda muziki za every Friday. Okay, hizo stories sitoenda sana kwa hizo stories zote, but sasa kiukweli mimi ni yule msanii ambao najituma sana. Najituma sana. So kuna day fulani akaenda pale mtandao akaona pale nilikuwa pale kwa club fulani. Sikuwa nimeenda pale ati kunywa pombe ama kupiga sherehe. Nilikuwa na show. After kupiga show nikaitiwa na vijana na mbogi yangu pale fulani, nikamwambia bwana, so okay chini kidogo, mpe kamnyoso kidogo. So mimi kuguza glass, kumbe kuna wanangu pale walikuwa wana record video.
Ukiguza glass.
Yeah.
Yaani kwa show kurekodi, walirekodi kuguza glass.
Walirekodi pia nikiguza glass nikikunywa kidogo. So wanangu wakapost. So kupost, so Dapperman akaona hiyo kitu, so kwa hiyo kitu ndio akaanza kusema oh, sasa akaanza kunitusi mimi nakunywa pombe nalewa ni nini. But mimi muziki mimi najituma, najituma kimuziki. Okay, sitaongea sana lakini mimi najituma kimuziki, najituma kujituma.
Tukimalizia, unaambia nini mafans kama uko na project gani?
Kitu cha kwanza, huu mwezi ambao unaanza huu, niko na project inakuja. Sitasema ni project gani, but ni project ambayo nataka kuficha msanii mkubwa, msanii fulani, lakini sitomtaja saa hii. Anakuja na hiyo project iko studio. Okay, nilikuwa nimekaa sana kaa sitoi muziki na si ati nilikuwa ni, si ati nini, nilikuwa nimengoja. Kuna wanangu pale, wanangu pia walikuwa wanatoa muziki zao, so nilikuwa nimewachia kwanza wang'are kwanza kung'ara. Sasa mimi nitakuja kufunga. So mimi kuna project inakuja na ambao nimeweka msanii fulani, msanii mbigi, watamuona tu ikitoka. Yeah.
Okay, so I think mimi sina swali lingine kwako.
So kitu moja before, moja naweza taka kuambia mashabiki na nataka kuambia kila mtu yoyote mwenye anawatch hii video, kitu ya kwanza. Kitu ya kwanza nataka kuaddress madem. Kama unajua ni demu wangu, kama unajua wewe ni demu ya msanii yoyote hapo nje, kitu ya kwanza, kuwa mtu mwenye unaweza support boy wako, boyfriend yako.
Boyfriend yake akitoa mziki, make sure huo mziki una share, unafanyia challenges TikTok, eh? Huo mziki make sure unakuwa mtu wa kwanza kudownload hiyo ngoma kwa mtandao, eh? Unakuwa mtu mwenye uko very supportive kwa your boyfriend, eh? Sio, unajua kuna kitu vitu kwa zinaniuma hapo. Niko na dem, lakini dem ukienda kucheki status yake daily, yuko anapost ngoma za kina Zuchu, anacheza ngoma za kina Fally Ipupa, za kina Quavo, za kina Migos na za kina Chris Brown na kina Diamond. Na mimi kama msanii nimetoa muziki wangu na hezi support. Na mwisho wa siku anafika kun DM ati anataka nimtumie do. Nyi madem, that's why huwa tunafanya nini? Huwa tunawacheza. Hiyo ndio kitu ya kwanza nataka ku address madem. Kitu ya pili, kama wewe uko hapo, wewe ni mwanamuziki, tia bidii. Muziki uko na challenges, tia bidii. Mtu yote mwenye anakudiscourage kwa muziki yako, Usisikize maneno yake. Wewe chenye unafanya na unaona unafanya kitu correct, kitu nzuri, eh? Kifanye kwa bidii. Hicho kitu kinaweza kusaidia, kitakusaidia maybe mwishowe. Usisikize mambo ya watu. Kitu ya mwisho na ya tatu, Kwa marafiki zangu, niko na marafiki zangu wengi. Nikitoa muziki wangu, hawa marafiki hawezi push muziki wangu, wamenyamaza. Nikifanya chochote, nikipost mambo na muziki zangu, wamenyamaza. Lakini mwisho wa siku wakisota ama wakipata huko mashida huko nje, wana DM, "Brad, hebu nitumie kodo, hebu nitumie kodo," na hawezi share muziki wangu. Unafikiri mtu kama ninaweza mpa hela? Hata kama ninazo, simpi. Mtusapotiane, tupendane, tusapotiane. Mimi nikifaulu pia utakuwa umefaulu. Ukini DM siwezi kuweza kukupa kitu chochote. Okay, na okay.
Wa ku DM ulikosa kupatia kitu chochote. Mimi ku DM. Okay, ambia mafans kitu tukimalizia.
Okay, mashabiki wangu mzidi kunisapoti. Nashukuru sana zile support ambazo mnanipa, hasa watoto wa kike. Kiukweli nimeshinda nikisapotiwa sana na watoto wa kike, watoto warembo. Miziki zangu ndio huwa wanacheza, wanafanyia challenges, wanapost miziki zangu. Nashukuru sana haswa watoto wa kike, mzidi kunisapoti, wamama mzidi kunisapoti, wazee mzidi kunisapoti, vijana mzidi kunisapoti, hata watoto wadogo mzidi kunisapoti. Hiyo tu peke yake ndio naweza omba tu, support peke yake. Waheshimiwa wanasiasa, mwache kutumia watu. Mtu kama amekuwa na wewe time yenye umetafuta kura, ameng'ang'ana na wewe, ukipita huyo mtu usiwahi msahau. Please msupport watu, mwache kutumia watu wanasiasa. Na niko na reason mbona nasema hii kitu kwa uchungu sana. Mimi nimetumika sana na wanasiasa sana. That's why nasema 2020, 2020, 27, I mean 2026 hii mwaka na 2027 mimi sishughuliki na mambo na siasa. Nilikaa kando. So wanasiasa msupport watu, mwache kutumia watu.
Ni hayo tu.
Ni hayo tu.
So guys, I don't have any question to Bradley. Let's meet next time. Thank you.
Okay, nashukuru sana, nashukuru sana bro.
Wazi wazi.
Sawa pamoja.